Kama mjuavyo, mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022 pale Dodoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua rasmi zoezi la kugawa vishikwambi ambavyo vilikuwa vinatumika katika sensa katika kada ya elimu. Na lengo la kugawa vishikwambi hivi kwa walimu wote nchini ni kwa ajili ya mafunzo, lakini pia ni ajili kwa kujifundishia kupitia katika upande wa TEHAMA. Tukumbuke wakati Waziri Mkuu anazindua zoezi hili alihakikisha na alisema kwamba vishikwambi hivi vihakikishwe vinakwenda kwa wale walengwa. Vishikwambi hivi vilikuwa vina muda wa kugewa. Muda huo ulikuwa unaishia tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Lakini mpaka leo chama kimepokea malalamiko. Kuna makundi ambayo hawajapata hivyo vishikwambi, lakini pia kuna baadhi ya wilaya hawajagawa kabisa vishikwambi hivyo. Kuna maeneo mengine unakuta walimu wako 10 na wote wanahitajika kupewa vishikwambi, lakini unakuta vishikwambi vinatoka 8, walimu wawili wanaachwa. Chama kinatoa maelekezo, inaelekeza wizara husika wahakikishe zoezi hili linakamilika na walengwa wote ambao wanataka kupewa vishikwambi hivyo wamepata. Lakini si hivyo tu, na kuhakikisha kwamba malalamiko haya hayapo, na wasimamie zoezi kuona kwamba makundi yale ambayo yalikuwa yametakiwa kupewa yanapewa, wale ambao hawajapata wanapata. Baada ya wiki moja tupewe taarifa iliyokamilika zoezi hili limekwendaje.